Lakini tutaendelea kutoa ushauri katika taarifa alizotoa mwenyekiti wetu pale pamoja na mratibu. Tunaomba wakaribiane na wazazi wetu au walezi. Kwa upande wangu na uzoefu wangu, hilo tatizo ni kubwa sana katika maeneo yetu. Kwa hiyo wawaite wale wazazi waongee, wawasisitize watoto waende shule ili tupate mafanikio, kwa sababu tatizo hilo ni kubwa sana sana sana, watoto kuja shule. Kwa mfano, kuna shule katika kata yangu pale Mboko inaitwa Manyabura, mpaka TSM unaenda kumtafuta mtoto majarubani kuja kujaza. Kama ninasema uongo, mwalimu mkuu atawaambia huko. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu, kikao ni kizuri kwa walimu, mimi sina shida sana, najua ni waelewa. Napenda kunukuu marehemu Mwalimu Nyerere alisema, nikiongea na walimu sina shida, lakini sasa wale tunaowalisha katika jamii wanazokaa nazo zinawawekea vikwazo vingi. Mfano, tuliita kikao cha watoto wapate chakula, mzee anakwambia nitalishaje miji miwili? Sasa muulize huyo mtoto ni wa nani? Ni wa mwalimu, ni wa kwako? Halafu lawama zinaenda kwa mwalimu mkuu, anatulazimisha kuchanga chakula. Kile chakula sio cha mwalimu mkuu. Sasa kama anafanya hivyo, yule mtoto ukifika saa 6 yuko hoi, utabeba mazana yako, utachukua madaftari yako, mtoto anasinzia. Je, utamuua? Napenda kuhakikisha hivi.
Mzaliwa Josephat Masafu Makerere, waziri mkuu. Mimi ushauri wangu ni kwamba naomba walimu, naomba serikali iwaombe wanasiasa wasichanganye, wasiingie mambo ya elimu, hususan madiwani. Unakuta mtoto kafanya utoro, limetoka agizo kwamba watoto walifanya utoro, tuandae majina yao yapelekwe kwa mtendaji. Mtendaji naye anatimiza wajibu wake, anapeleka kwa mtendaji wa kata. Mtendaji naye wa kata anatimiza wajibu wake, anapeleka mahakamani. Sama zinakuja. Baada ya kuja sama zinasambazwa kwa wazazi au kwa walezi, diwani huyo huyo anazuia sama zisitolewe kwa wazazi kwamba aongee nao. Je, huoni kwamba huyu diwani anazuia sama zisitolewe, watoto wasije shule? Baada ya hapo matokeo yakija, wa kwanza kwa mimi ni mwalimu, kwa nini watoto wamefeli? Je, wale watoto wangepelekwa mahakamani, wazazi wakabanwa, wakaja shuleni wakajifunza, yasingekuwepo matatizo hayo. Ndio ushauri wangu tu, naomba wanasiasa wasichanganye mambo ya elimu.
Asante sana, asante sana.